Natoka.
Leo natoka.
Sema leo natoka.
Leo natoka.
Sema mambo yote yasiyoonekana leo yataonekana kwa jina la Yesu.
Mambo yote yasiyoonekana leo yataonekana kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu ana approach kwa Yohana, Yohana anasema mwangalieni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Katika ulimwengu usioonekana anamuona kama ni mwana kondoo. Wewe ukimwangalia unamuona ni mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe katika ulimwengu wa roho unaonekana kwa sura ya tofauti.
Yes.
Na wiki hii kuna shuhuda nyingi, ndoto nyingi, watu wanaona vitu vya ajabu ajabu, mambo mengi wanayaona ambayo ni ya ajabu.
Amen.
Huo ndio ukweli uliouona. Mwingine anajiota anaogelea tu na samaki. Kwa nini usijiote unatembea barabarani? Haleluya.
Amen.
Kwa nini ujiote unaogelea na majoka marefu yamekuzingira kiunoni? Kuna mmoja nikawa namuombea, wakati namuombea naona nyoka anatoka ndani yake. Nyoka ana vichwa saba. Na kuhakikishia huyo nyoka anatoka leo, hatobaki kwenye maisha yako.
Amen.
Anayekuharibia, usikae kwenye ndoa, usifuatilie masuala ya kazi vizuri.
Yes.
Anakusumbua leo, tunamsumbua yeye.
Amen.
Leo tunamtaabisha yeye.
Amen.
Ukiona wanapiga kelele wanalia, ujue tumewataabisha, tumewasumbua, tumewahangaisha katika ibada ya leo.
Amina.
Na ni bora waendelee kutaabishwa ili waachie maisha yako. Kwenye mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amina mbele za Bwana. Sema amina na Mungu akusikie. Sema amina na wale wasioonekana wasikie.
Amen.
Sema amina na waliojificha wasikie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wapo hapa katika ulimwengu wa roho wanafuatilia maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunaambiwa kwamba vita yetu sio katika damu wala sio katika nyama, bali ni katika mamlaka na falme na majeshi ya pepo.
Amina. Amina.
Hivi vitu havijaandikwa ili kujaza Biblia iwe ndefu. Vimeandikwa ili Wakristo, watu wanaomwamini Mungu, wavifuatilie, wavifanyie kazi, wafungue maisha yao kwa kuvifuatilia.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini unapambana vita ya kimwili. Paulo anaingia katika mji wa Efeso.
Amina.
Anapofika mji wa Efeso anakuta watu watumishi waamini wapo kimwili, hawapo kiroho.
Amina.
Vita yao ipo mwilini zaidi.
Amina.
Ndipo anawaambia tusishindane katika damu na nyama.
Amen.
Ndio ujumbe wetu wa leo, kwamba vita tulionayo.
Amina.
Unaona mtoto wako anabadilika, alikuwa anapata namba 1, sasa ameanza kufeli madarasani ghafla.
Amina.
Kumbe kuna mambo yasiyoonekana yamembadilisha, yamemfunga.
Amina. Ndiyo.
Yale yasiyoonekana leo yataonekana.
Amina.
Kamba zisizoonekana leo zinakatika.
Zitakatika.
Yapo magonjwa yameandaliwa katika ulimwengu wa roho, kazi yake ni kukuharibia maisha tu, kukuchelewesha.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukienda kwa wataalamu, wanasayansi, wasomi, madaktari, watapima maabara zao, hawaoni chochote.
Ndiyo. Amina.
Watakwambia hauna shida.
Amen.
Lakini wewe tukikuangalia shida unayo.
Amina.
Wewe mwenyewe ukijiangalia mwili hauna nguvu.
Amen.
Wewe mwenyewe ukijiangalia upumui inavyostahili.
Amina.
Wewe mwenyewe ukijiangalia joto ni kubwa.
Amina.
Lakini vipimo vinasema hamna ugonjwa.
Manake ndani yako kuna mambo.
Yasiyoonekana.
Ongea vizuri, uko wapi wewe? Uko ibada gani? Where are you? Muulize your neighbor, where are you?
Neighbor, where are you?
Manake mwilini mwako kuna mambo yasiyoonekana, ndio leo tunataka tuyatibue, yaonekane, tuyakamate, tuyaweke chini, tukayazike, tukayaharibu, tukayasambaratishe.
Yasiyoonekana. Ndio. Yes. Ehe. Yaharibiwe. Amen.
Topic ya leo ni mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Unafanya kazi kwa bidii, unajituma kwa bidii, hauna makosa, hauna jambo lolote baya ofisini kwako, kazini kwako, kwenye biashara yako, lakini bado mambo hayaendi kama inavyotakiwa. Bosi hakuelewi, bosi anasema sielewi kazi yako, wakati wewe unaifanya vizuri.
Amina. Amen.
Manake tayari umeshavikwa mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Ndio hayo tumetumwa leo tuyashughulikie.
Amina.
Mungu wetu wakati anaumba, aliumba ulimwengu mbili, ulimwengu wa mbinguni na ulimwengu wa duniani.
Amina.
Manake wa mbinguni ni ulimwengu usioonekana, na hapa duniani ulimwengu unaoonekana.
Onekana. Onekana.
Halafu shetani alivyoleta vurugu, akateremka na yale mambo ya vurugu za mbinguni alizozianzisha kule, akaja kuzileta hapa duniani.
Amina. Amina.
Kwa hiyo hapa duniani yapo yanayoonekana na
Amen. Ndio. Onekana.
yasiyoonekana. Ndio maana ukitulia vizuri katika maombi, kwa sababu maombi haya tunayofanya yana activate macho yako ya kiroho ili uanze kuona yanayoonekana, yasiyoonekana.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Tukiomba sawa sawa leo, kuna ndoto utaziota. Watu walikuwa hawaoti ndoto, lakini baada ya maombi unaanza kuota ndoto mfululizo, yani kama bomba limefunguliwa.
Amina.
Ukitoka ndoto hii inakuja hii, ndoto hii inakuja hii. Mara upo shuleni, mara umetoka shuleni uko kijijini, mara uko kwenye zizi la ng'ombe unakamua ng'ombe, mara uko mabondeni unakata kuni, unachanja kuni, umebebeshwa mzigo mkubwa.
Amina.
Huku kuna mzigo wa kuni, huku kuna lijiwe zito halina hata maana.
Amina.
Unashangaa. Na mtu akiona shida inatokea katika mwili ndipo anapohuzunika, lakini shida ya katika roho anaichukulia poa.
Amina.
Yaani ni bora mtu akuchome kisu hapa, tukupeleke fast hapo Lugalo Hospital ukakarabatiwe, ukapigwe nyuzi 5, kuliko mtu akuchome kisu katika ndoto.
Ndio. Amina. Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Wale jamaa waliokupiga mawe siku ile, bora walikupiga katika ulimwengu wa kawaida, lakini wakakupiga katika ulimwengu wa roho, ni balaa zito, ni jambo baya. Lakini ukiota ndoto unakimbizwa, mara umepigwa marungu, unakuwa kijasho kinakutoka, halafu ukishtuka unapata amani. Ah, kumbe ni ndoto. Yaani unatakiwa ulie,
Amina.
sio amani. Usipate amani kabisa, unasema ah, kumbe it was just a dream. Dream hiyo ndio reality, hiyo ndio maisha.
Amina.
Unapigwa, maisha yako yamekaa kupigwa kila siku.
Amina.
Kazi yako ni kuota ndoto, unatumbukia kwenye shimo refu na hujawahi kufika chini tangu huko shule kindergarten.
Amina.
Kazi yako wewe ni kuporomoka tu kwenye hilo lishimo. Wangapi imewahi kuwatokea hiyo ndoto ya kuanguka? Kila ukitaka kupanda ngazi unateleza, ngazi haipandiki.
Amina.
Kila ukitaka kupanda gari inakuja gari zinakuacha. Amen. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, katika mambo yasiyoonekana ndio unaachwa hivyo.
Amina.
Unashangaa anakuja mchumba anaondoka, kumbe ndio ile daladala uliyoiota ya Kariakoo, wewe ukaichukulia poa tu.
Amina.
Unanisikia?
Amen.
Wewe unaona yani mpiga debe anakuitia Moroko Mwenge, Moroko Mwenge, Moroko Mwenge. Gari inakuja, watu wanapanda, wanaondoka, unabaki wewe na mpiga debe. Sema ni hatari.
Ni hatari.
Sema ni hatari.
Ni hatari.
Hayo ndio mambo yasiyoonekana. Leo yataonekana. Sema amen.